Kwingineko, mvua zilizopotea kwa muda zimerudi kwa kishindo. Kutoka Kisumu, Frank Otieno anatupa ripoti ya jinsi mafuriko ya huko Bondo katika kaunti ya Siaya yameweza kusomba watu watatu na kwa hivi sasa miili yao ingali inatafutwa.
Mvua zinazoendelea kunya katika sehemu mbalimbali nchini sasa zimegeuka na kuwa maafa. Wenyeji wa Bondo hapa katika barabara ya kutoka Imbo Usenge kuelekea Kisumu wakiwa kwenye harakati ya kuwatafuta wapendwa wao waliosombwa na maji jana jioni baada ya mvua kumwagika kwa kishindo. Naibu kamishna wa Bondo Samson Akacha akithibitisha kwamba Kenneth Ojwang mwendesha bodaboda, Mama Jael Cham mchuuzi wa githeri, naye Odhiambo Omboku muuzaji wa magazeti katika eneo hili walisombwa na maji na miili yao kupatikana kilomita 3 kutoka barabara kuu.
Three people have so far been confirmed dead. We have the names have been read. We have the first person is a boda boda rider. The other one is a lady who was selling githeri in Bondo. The other one is from Odhiambo Mbok, was a shoe signer. I want to caution particularly boda boda people that are going towards Barkowino through the slaughter road to take precautions. If ukinyesha, if it rains while you are in Bondo, please stay until the water subsides.
Wenyeji waliozungumza na wanahabari wakiongozwa na mbunge wa eneo hili Gideon Ochanda, kufuatia tukio hilo wameingiwa na hofu kutokana na kiwango cha mvua zinazozidi kushuhudiwa.
Of course, there's too much water, didn't burst as per se, but it overflew the banks. So it also went away with one or two people. But with them, they were rescued. But they have lost their motorcycle.
Then the flood came and swept me by the motorbike, with the motorbike, until I managed to swim and come out at around 8 p.m.
Maji ikasomba wengine, na sisi tulijaribu sana, lakini wengine walienda na sisi hatukusombwa na maji.
Tangu mvua ianze, tumekuwa na shida kwa mashamba. Mashamba yetu yamesombwa na maji, nyanya sana sana na mboga imeenda.
Huku bwawa la maji lililojengwa hapa Bondo likionekana kuwa chanzo kuu cha mafuriko haya. Matukio ya Bondo yanajiri wakati jijini Kisumu mwanamume mmoja mwenye umri wa wastani alisombwa na maji siku ya Jumamosi katika eneo la Kachok, barabara ya kuelekea Nairobi. Kamanda wa polisi kaunti ya Kisumu Nelson Njiri alisema kwamba inakisiwa kwamba bwana huyo alizidiwa na kasi ya maji ya mvua baada ya kuchapa kileo. Frank Otieno, KTN Leo, Kisumu.